Mbali na hayo, kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema wameweka mipango ya kuimarisha chama cha ODM eneo pana la Pwani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Katika mwaka wa 2022 chama hicho kilipoteza nafasi tatu za ugavana. Odinga aliyezungumza haya akiwa Malindi katika hafla ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Aidha, Odinga alishtumu polisi waliotibua sherehe ya kukata keki Nairobi. Shutuma hizo zimetolewa pia na vinara wengine katika mrengo wa Azimio la Umoja. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na maelezo zaidi.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga amekita katika eneo pana la Pwani. Hii ni baada ya kiongozi huyo kusherehekea siku yake ya kuzaliwa hapo jana tarehe 7 katika eneo la Malindi. Odinga aliadhimisha miaka 79.
Tumeona vita inaendelea kule Gaza, lakini kile ambayo inafanyika pale na serikali ya Israeli ni genocide. Ni genocide. Watoto wachanga wanakuwa pale, wao wanakwenda napiga bomu ile kujali watoto wao ndani ya nyumba.
Kinara huyo ameelezea mipango ya kukiimarisha chama cha ODM eneo la Pwani. Hii ni kwa minajili ya kujiandaa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hatua hii inatokana na kwamba chama hicho kilipoteza nafasi tatu za ugavana katika eneo hilo la Pwani, ikizingatiwa ni ngome yake Raila Odinga.
Chama cha ODM. Maana yake mwezi wa Aprili tutafanya uchaguzi ODM kuanzia mashinani hadi juu. Sasa ni wakati tusajili watu kwa chama chetu, na sasa tutakuja Pwani. Tulianza Nyanza, tukaingia mkoa wa Magharibi, tutamaliza wiki ijayo mkoa wa Magharibi. Wiki inayofuata tutakuja Pwani.
Sherehe ya kuzaliwa kwa kiongozi huyo wa upinzani ilifanyika katika maeneo kadhaa ya taifa, ila mambo yalienda mrama katika jiji la Nairobi baada ya polisi kutibua wafuasi wa kinara huyo wa Azimio. Polisi waliwarushia wafuasi hao vitoa machozi pamoja na keki waliotarajia kukata. Miongoni mwa kaunti zilizoandaa sherehe hizo ni Kisii na Nyamira. Hatua hiyo ya polisi ilishutumiwa vikali na vinara wenza wa muungano wa Azimio la Umoja. Viongozi hao walizungumza katika mkahawa wa Serena hapa jijini Nairobi.
Anybody want to tear gas a cake of all the things? So we want to condemn this act in the strongest terms possible and say this intolerance must stop. This is not the way to begin the year 2024.
Watoto wengi wamezaliwa leo.
Aidha, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome alishutumu tendo hilo la polisi na kuwataka polisi hao kufanya kazi bila kuegemea popote. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.